Na majina magumu kidogo, lakini mtanivumilia, maana ningesema Warioba kwa sababu watu wa huku wanafahamiana, si ndivyo? Kwa majina naitwa Tegemea Joseph Mahinyila. Naitwa Tegemea Joseph Mahinyila. Kwa cheo mimi ni afisa maendeleo wa kata ya Nyamuswa. Afisa maendeleo wa kata gani jamani? Lakini pamoja na hudumia Nyamuswa, idara yangu ya maendeleo ya jamii ikanipa maelekezo. Ikasema unatakiwa uhudumie kata zifuatazo: Nyamang'uta pamoja na Nyamuswa yenyewe pamoja na kata ya Ketare. Kata gani jamani? Ya Ketare. Tukuzungumzia afisa maendeleo na majukumu mengi mno, lakini wadau wangu wakubwa ni wale waliojiunga kwenye nini? Kwenye vikundi kama hapa mlipo. Umeelewa hapo jamani? Mimi ndio wa kuwapa elimu, mimi ndio wa kuongoza, mimi ndio wa kutatua changamoto mbalimbali zinazowakumba ndani ya nini? Ya vikundi vyenu. Umeelewa hapo jamani? Kwa leo tumekuja kuzungumzia masuala mbalimbali. Tutazungumzia maana ya vikundi, jinsi kikundi kiweje, kina utaratibu gani na mambo mengine. Lakini pia mwezi wa pili kuna agizo la serikali lilitoka kuhusiana na nchi nzima, kuhusiana na masuala ya vikundi. Hili agizo linazungumzia kwamba vikundi vyote mnatakiwa visajiliwe kwa njia ya mfumo au kwa njia ya mtandao. Kwa njia ya nini jamani? Ya mfumo au nini? Mtandao. Sasa yote hapa tutazungumza, tutaangalia utaratibu ukoje ili usajili na mambo mengine. Lengo kuu ni kuangalia nini.
Sisi tulivyoanza kikundi tulisajiliwa, lakini sasa hivi nasikia kuna kusajili vipi hapa kweli sijaelewa.
Sawa.
Tunaanza upya au vipi?
Sawa, hisa zipo jamani. Nini tufanye ili kuboresha vikundi? Hiyo kwa njia ya mtandao maana yake kwamba ofisi ya TAMISEMI kwamba wakihitaji kikundi mfano Amani, kwenda wakina mama nani, nimeona kuna kikundi fulani wanaita wakina mama Tuinuane. Wenyewe wanaingia tu kwenye mtandao kwa sababu wameshasajiliwa wanakipata,
Swala hii ikaonekana vikundi hivi vingine vya vikoba havihusiani kabisa na mambo ya mikopo hii ya fedha za wilaya. Sasa nilichokuwa nataka nielewe, huu mpango ambao unaousema ni mpango ambao upo mpaka sasa serikali inautambua au ni
wanasoma taarifa zao kila kitu. Lakini kusudi ni kwamba baadaye wataleta usajili wa kutoka TAMISEMI moja kwa moja. Usajili wa kutoka wapi jamani? TAMISEMI. Kwa hiyo kile kikundi kitatambulika kitaifa, sio kiwilaya tena, kitaifa. Umeelewa hapo jamani? Kwa hiyo tutazungumza mambo mbalimbali. Sasa nipo na mwenzangu pia naye ni mhamasishaji wa masuala ya maendeleo pamoja na mambo mbalimbali ya vikundi. Kwa hiyo tutazungumzia mengi ili muyachukue wala muwafikishie wengine taarifa. Umeelewa hapo jamani?
Nilikuwa na ombi kwa wakufunzi kiujumla kwamba yawezekana mwanachama wawili au watatu wenye uelewa ambao wamechukua lile somo vizuri wakawepo kwenye kikundi kwa muda fulani, lakini baada ya muda fulani wakawa wamefikia ukomo wa nini, wa wanachama, ambao wamebaki sasa, mwongozo ule haujawakaa vizuri akilini, na wanataka kupata nini, mkopo au kufata zile taratibu wapate nini, mkopo. Lakini sasa watafanyaje? Sasa nilikuwa naomba kwenu kama inawezekana viwepo vitini ambavyo mtaviandaa nyie kitaalamu, sawa, alafu vikafikishwa kwenye kikundi, kama ni gharama kwenye matayarisho kikundi kikatoa, lakini ukawa ni mwongozo kwa muda fulani.
Kama sample.
Endapo yatakuwepo mabadiliko pia.